Mazuri yanatokea katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Dodoma kila siku. Tuendelee tena kumpongeza rais wetu sana kwa kuamua kuweka kila kitu mahali kinapotakiwa kuwa. Manake hapa kuna wakulima tunaambiwa kuna mradi wa umwagiliaji, lakini kuna wafugaji, kuna mradi wa ufugaji. Naona na wafugaji mko hapa, mmefurahi eh? Mtaanza kuletewa sasa, wanasema msiwe watumwa wa ng'ombe. Yaani wewe ng'ombe anapokupeleka na wewe unamfuata nyuma. Tunataka nyie ng'ombe wawatumikie. Ndio maana mnaletewa huu mradi hapa na mtafundishwa watumikiaje ng'ombe. Yaani wewe ukikaa nyumbani ng'ombe anakutumikia, anakuletea hela wakati wewe umekaa. Hayo ndio maono ya Mheshimiwa Rais wetu. Anatamani kila Mtanzania kutokana na shughuli yake ya kiuchumi awekewe au aimarishwe au aboreshwe kwa shughuli zake zile zile, afanye kisasa, kitaalam na aongeze tija ili apate mapato na akue kiuchumi. Kwa sisi Mlazo tumepata bahati kubwa sana, ni wapongeze wana Mlazo kwanza kwa kuridhia kutenga eneo hili, lakini pia kuendelea kutoa ushirikiano sasa ambapo tunashuhudia mradi huu umeanza kwenye hatua za kwanza za kuelekea kwenye ujenzi wa mradi. Sisi kama mkoa tutaendelea kushirikiana na wilaya ya Chamwino. Na wilaya ya Chamwino pia nipongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, hongera sana. Kwa sababu najua maelekezo haya yalitoka kuwa ni nchi nzima ambaye atakuwa tayari kutenga eneo kulikabidhi Wizara ya Kilimo, na kwa makubaliano haya ambayo umeyasema ya halmashauri na wizara wakubali kulimilika eneo kwa pamoja. Tayari wizara ina utayari kupitia fedha anazotoa Mheshimiwa Rais wa kuweka miundombinu ili kuongeza tija kwenye shughuli zetu. Nyie wilaya Chamwino, nafikiri si ya kwanza tu Dodoma, hata Tanzania kutoa maeneo yanayofaa kwa ajili ya kazi hizo. Na kama ambavyo mmetupa taarifa sasa hivi, tayari nyie mna maeneo matatu ambayo yanaenda kuwekwa miundombinu ya umwagiliaji na ufugaji na uvuvi, na kwenda kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta hiyo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunawapongeza, lakini tunawashukuru kwa sababu hii itafanya wananchi wa Dodoma waweze kupata fursa kubwa ya kukua kiuchumi, ya kulima kisasa, kufuga kisasa na kuvua kisasa kwenye shughuli za uvuvi. Lakini wananchi wa Mlazo, hii bahati mlioipata ni ya kwenu. Endeleeni kuwapa ushirikiano mkubwa hawa ambao wanakuja kushirikiana na nyie, kwa sababu mtapata faida nyingi. Faida mojawapo, wakati mradi huu unaendelea, watakuja hapa watu wakianza kujenga huu mradi, takuta watu 100, 200 wako wanafanya kazi hapa. Tumieni na nyie fursa ya kuajiriwa ili muwe wafaidika tangu mradi unajengwa. Wale wa kuuza chakula wauze chakula, wenye nguvu washirikiane nao kwa mkandarasi, na mkandarasi atusaidie. Kwa kweli tunamwelekeza kuwa atumie vijana wa hapa kwanza kwa ujuzi ambao wana sifa nao. Mradi mkipewa kazi muwe na bidii na wizi usiwepo. Hizo kazi itakuwa ni haki yenu. Lakini mkikosa uaminifu, mkandarasi ni mfanya biashara, ataka achukue vijana ambao wako tayari kufanya kazi yake kwa nguvu na kwa uadilifu. Kwa hilo ni moja, lakini la pili mtalofaidika ni baada ya kuja mradi huu. Mmesikia tu baada ya mradi, sehemu ya mradi ni kuwa na viwanda. Kwa hiyo viwanda vitakuja kujengwa hapa. Kama ni mahindi yanalimwa hapa, yatakuwa kuna viwanda vya unga hapa hapa. Kama sijui ni alizeti inalimwa hapa, kutakuwa na viwanda vya kuchakata mafuta hapa hapa. Nyie mtapata fursa ya kuuzia kiwanda, lakini hata nyie kuwa na viwanda mkachakata mnaruhusiwa. Kwa hiyo hizo ni fursa nyingi ambazo zitatengenezwa, lakini tunategemea Mlazo hii tunayoiona leo baada ya muda mfupi itakuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu kutakuwa na mapinduzi makubwa ya mabadiliko ya uchumi yamefanyika hapa. Mlazo oye!